Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes, bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Ni Tizo Media na mimi ni Tizo wa leo aka Mbea nambari moko as always Mombasani, au sio bwana? E bwana, kama hujawahi kusubscribe kwenye channel ya kwangu utakuwa una fail tu. Cheza kama wewe kwenye YouTube ya kwangu Tizo Media, na vile vile pia upande wangu wa page zangu za Facebook Tizo the Presenter, Tizo wa leo account ya kwangu, na vile vile pia Tizo Media upande wa TikTok. E bwana, tuko mitaa wapi? Nasikia Park Lane Nyali Nyali huko, sio bwana? Bila shaka utakuwa unajua nimefuata nini huku. Nimefuata mwana mmoja hivi Robbie Dallas ambaye alikuwa meneja wa Dogo Richie ambaye ni msanii kutoka Kaya Records Kwale kule. Lakini tangu jana naona kuna vitu vimechemka chemka hivi, sielewi nini kinaendelea, lakini huyu mwamba ameongea maneno mengi sana kuhusiana na Dogo Richie. Watu hawajakosa kuzielewa, wakosa kuzielewa kwamba mwamba na madeni kibao, anadai sijui shilingi ngapi za streams sijui nini, yaani hakuwa analipa ule mwamba ujue. Lakini sisi tutaka kujua ukweli. So Robbie Dallas niko naye, lakini naona ili gate nadhani ndio hili hapa ndo wanafanya kazi Robbie, na niko sure kabisa hii ndio mida yake ya kutoka. So kaa na mimi kwa sababu mimi nimemwambusha, hajui chochote. Lakini nataka tu tujue ukweli uko wapi. So mzee wa kitai naona kama naona ndo anatoka. Huyu ni DJ wake, nadhani walikuwa kwa kipindi na Robbie Dallas hapa. Na inakuwaje mwamba? Uko poa?
Sema kabisa.
Kidogo semeni bodyguard wa Robbie Dallas bwana, mambo?
Ah, fiti.
Uko sawa lakini unakuita nani by the way?
Nashukuru Mungu anasaidia. Naitwa VJ Cash mtoto wa mfalme.
Au sio?
Mm.
Unafanya kazi fiti sana mbona kupiga.
Asante pia na.
Bwana sawa. Mzee wa kitai ndo huyu hapa, inakuwaje bro?
Mbona umekuja ghafla ghafla?
Ngoja, wajua siku hizi ni uwe tayari, naambiwa jieke sawa sawa anytime ina
Ah, hata simu upigi ndugu yangu.
uko mteja by the way, ngoja angalia nimekupigia Robi.
Simu yangu pia nayo upigi.
Robi nimekupigia mara kadhaa.
Umenipigia mara ngapi ndugu yangu?
Simu yako si kama ilikuwa ingi. Uliniblock bro.
Sasa nikublokie nini?
Sasa bro, simu yako ingii kwangu.
Kivipi?
Shida yako ni nini? Unajua by the way, kama mtu ambaye ni very complicated kudeal naye, very yani inakuwa shida sana ni Robi. Robi unaweza mpigia simu nangu wiki nzima.
Wiki nzima vipi Tizo?
Humpati wiki nzima.
Tizo. Tizo, mbona unasema uongo?
Text yenyewe ukitext WhatsApp kujibu sijui anachukua miaka mingapi. Shida yako nini mwanangu?
Tuachane na mimi, niko sawa. Niko sawa. Saa zingine unajua unafaa kuwa na utulivu kidogo.
Okay.
So lazima pia simu utaiminya ili upate utulivu. Unajua ukitoka hapa, nimetoka hapa masaa 4, kelele, fujo, unajua kuongea sana pia. So ukitoka hapa umechoka, unahitaji kwenda kujipumzisha kidogo ili upate nini, unajua tuna refresh, kesho tukiingia na vibe jipya.
Au sio bwana?
Yes.
Maisha vipi by the way, kutoka Kwale mpaka maisha koje?
Ah, maisha nashukuru alhamdulillah. Wewe mwenyewe unaona. Mahali kwenye nimesimama unapaona. Sina haja ya kukwambia.
Unajaribu kusema nini Robi bwana?
Ah, najaribu kukwambia ni mahali kwenye niko unapaona. Hapahitaji maelezo yani, au sio bwana? Unaona.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Eh bwana.
Niko fit.
Eh bwana.
Amini usiamini mwanangu.
Eh bwana sawa, mimi Robi au sio bwana?
Salamiki.
Sawa, nakuona hata mimi uko fresh mataitai nini hivi ambavyo labda ulikuwa na sanzia siendelee.
Niko fit. Bwana. Eh.
Eh bwana sawa, unajua Robi, kitu ambacho kimenileta hapa si kitu ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu ya jana kwenye post yako refu pale, na jana usiku tena ulikaa sana usiku ile post. Kidogo nipite, lakini nikasema mimi kuna na source nyingi ambazo kila kitu kama kile lazima niambiwe, unajua. Nikaona umeongea sana kuhusu ya Dogo Richie, sorry kwamba alikuwa hakulipi. Na sasa hata huenda hata hii ngoma yake ambayo atakuachia Friday pia ikawa isitoke kama hatatimiza vitu baadhi ya vitu fulani. Labda nini ambacho kilikuwa kinaendelea, maybe kuchora picha kamili kwa mtu ambaye yuko pale nje. Nini hasa kilikuwa kinaendelea wewe na Dogo Richie?
Mimi bwana, wacha niseme ukweli, mimi na hasira. Wajua watu, wajua mimi nachanganyikiwa na mashabiki wa hapa kwetu. Everything wao wanaona ni kiki. Kuna vitu vingine bana viko, ndio maana watu wanapata depression kwa sababu mtu anajieleza ule ukweli wake, wewe bado unachukulia hicho kitu serious, unachukulia ni kiki. Mimi nifanye kiki na Dogo Richie ya nini? Mimi inanisaidia na nini? Tuko fields tofauti, yeye ni msanii, mimi ni presenter. Umeelewa? Kiki ya mimi na kwanza nyimbo zake mimi zitanisaidia na nini? Umeelewa? Lakini mimi nilidai haki yangu. Umeelewa? Nilinyamaza kwa sababu ile ngoma nyingine ilotoka In This Life nafikiri nilikuelezea.
Nakumbuka ile story.
Baada In This Life imekuja kutoka ngoma na Mr. Seed hapa, hizo ngoma zote mimi nilihusika na tuna makubaliano binafsi kati ya mimi na Richie. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakusoma.
Na makubaliano naye na anayajua. Sasa kitu kilichonifanya nikaandika ile post ni kwamba mwanangu, nimeona poster jana. By the way niliiona jana ile ile Usiku. Mimi nilikuwa najua anaachilia ngoma, lakini sikujua anaachilia ngoma gani. Lakini mimi nilikuwa najua before achilie hiyo ngoma atanitafuta, kwa sababu ngoma ya Dogo Richie pamoja na Trio Mio mimi nahusika. Na hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia Robbie anahusika tena pakubwa. Tena na uwezekano kwamba isingekuwa mimi ngoma haingewahi kufanyika.
Ngoja twende pole pole. Ukisema unahusika kwamba ulihusika upande wa uandishi, upande wa connection.
Nilihusika kila mahali, kutoka kumtafuta Trio Mio na mamake kwenda Nairobi mpaka kuingia studio kurekodi, producer najua ni nani, tumetoa biti kwa Kailo, producer tumeenda kwa nani usiku, namna tulivyompata Trio Mio mpaka ngoma imeisha na Masauti. Kwa hiyo mimi hapa ukimuuliza Dogo Richie mwenyewe, umuulize Trio Mio ama Masauti mwenyewe, atakwambia mchango wangu ni gani. But mimi sikutaka kuongea kwa sababu nimenyamazia vitu vingi. Mahali paliponibidi niongee ni kwamba unaendaje kutengeneza posta uishe bila kuniuliza mimi nikoje. Hilo ndo lilikuwa shida yangu.
Aha.
Alafu shida ni kwamba pia nimejaribu kumtafuta yeye mwenye mpaka kwa viongozi wake, na viongozi nikiwapigia wananiambia washamwambia Richie, lakini Richie ni kama ananizingua, ushanielewa?
Aha. Hiyo.
So mimi ndo nimekuwa nikimwekea nyimbo zote kwenye mitandao yake ya kijamii. Walai nakwambia kesho kama Richie hatafanya maneno kesho utacheka wewe.
Au si?
Naziangusha zote. Zote.
Bwana sawa, ngoja Robi
Na mtaona kama mchezo. Unajua mimi nachukulia kama ni matani. Sio matani kwa sababu najua Richie anaweka pesa ngapi kupita mitandao yake, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na deal na digital platform zake.
zote.
So I know chenye analipwa.
Ah.
Umeelewa? Singesema nipatie kitu kama najua Richie angekuwa hapati kitu.
Bwana.
Na mimi sio mtu wa maskendo. Na hata hapo alipo Richie mwenyewe anajua mimi sio mtu wa vitu hivyo. Mimi chenye nataka tu ni zile ahadi bro tulizoahidiana basi zitimize. Usingoje nife alafu ndio useme unajua Robbie alikuwa na roho safi sana, hata alikuwa ananidai mimi haja. Sitaki kingi, lakini kile ambacho anajua nafaa kupata. Tena sitaki hata cha sasa hivi. Kile ambacho anajua kule tulikuwa tumeahidiana kule nyuma. Mwanangu ni cheki fresh.
Basa mimi Robi ningetaka kufahamu hivi.
Sana.
Ukisema kwamba kuna makubaliano kwa umekubaliana na Dogo Richie, nafahamu kwamba Dogo Richie yuko katika uongozi wa Kaya Records, ambapo wewe ulikuwa manager wake, baadaye kuja ukasema ulikuwa una act kama manager wake.
Ndio. Ndio.
Ningetaka kufahamu ulikuwa au makubaliano ni wewe na Kaya Records ama ni wewe na Dogo Richie binafsi?
Kuna makubaliano mara mbili. Kuna makubaliano kati ya mimi na Kaya Records kwa sababu wakati ule nilikuwa nafanya kazi wapi? Ushanielewa? Sasa hayo ni makubaliano ya mimi na wale. Hapa siongelei kuhusu wao, naongelea kuhusu makubaliano yangu mimi sasa na Dogo. Anayajua. Wewe hata unaniuliza maswali mengi.
Sasa ngoja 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 ngoja.
Yeye ukimpata atakueleza anayajua.
Sasa kama sasa unajua kwa sasa hii umeneja umevua, yes boss manager wake tena.
Lakini hela yangu sijaivua. Hela yangu naitaka.
La.
Nataka hela yangu. Wewe umeneja kweli? Kwa sababu umeneja si unaendana na Kaya Records. Mimi siko Kaya Records. Umenielewa?
Hela yako
Lakini hela yangu ambayo tumekubaliana mimi na Richie ndo naitaka. Hapo kuna ubaya? Yaani sasa hivi imekuwa ni ubaya mtu kudai chake.
du.
Kwamba siruhusiwi kudai na ni changu na najua anacho. Kwa sababu ningejua hana singemdai.
Kuna mkataba wote wa maandishi naye ama ni ile kishikaji?
Acha nikwambie kitu. Sasa leo nataka kufundisha kitu.
Nifundishe kabisa kaka.
Tunapokuwa tunaingiliana kwenye mikataba makaratasi mimi na wewe, ni kumaanisha ni mkataba ambao uko limited. Yaani ni mkataba ambao una muda. Mimi na Richie mkataba wetu ulikuwa una muda. Nilikuwa nimeamua ni ndugu yangu nabebana naye tusapotiane kwenye muziki, lakini tutakachokipata tunaelewana hivi. Kwa hiyo mkataba makaratasi kiukweli hakuna, lakini yeye anajua kwamba mimi na yeye tumeelewana vipi. Umemwona amecomment kutoka jana hivi, hajaona ile post?
Ni kama lazima hata kama nadai shadu hata inbox shadu nimeona.
Mbona hajajibu? Akasema ni uongo. Dallas anasema uongo.
Amekupigia simu?
Nani?
Rich maybe.
Yaani piga mimi bado hajanipigia simu, lakini najua ujumbe anao. Kwa sababu hata nyimbo ya Mr. Seed pia naweza itoa.
Na vile vile umetufuata sisi pia mfuate Dogo
We.
Na mfuate na ukamuulize.
Richie.
Nyimbo ya Mr. Seed, nyimbo ya In This Life, nyimbo ya Diet naweza zitoa zote. Na hakuna kitu chochote kitafanyika.
Uogopi labda maybe uongozi unaweza kuleta, unaweza act uongozi wa mere wa
Uongozi mbona usiact kulipa hela? Uact kuhusu nimetoa nyimbo.
Sasa wewe si udai uongozi.
Ni uact na mimi sija sikiliza, mimi sidai uongozi. Sijui kama unanielewa.
Udai Rich.
Mimi nadai Richie na nyimbo ninazozungumzia hapa za uongozi za Richie.
Rich.
Nyimbo alimba nani? Sasa nyimbo alimba nani?
Robi twende pole pole. Ngoja ngoja, ni za Richie sawa. Lakini sisi ziko under management.
Ai, sikatai. So management nao kama wanaona itakuwa mbaya, badala ya Richie kunilipa Waingilie kati, wanipe. Mimi sitafanya kitu.
Kwa hivyo management kupitia.
Mimi sidai management. Mimi nadai Rich, huyu haelewi. Yaani unajua point ni rahisi.
Management na Rich ni watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti.
Ngoja, Robi unamdai
So kama wanataka kuokoa msanii wao wanipe hela yangu.
labda ni okay, maybe kwa haraka haraka tumeweza kuwa ni shilingi kama ngapi?
Ah, ni hela nyingi. The last time kabisa mimi nakumbuka hela ambayo ilikuwepo pale kwenye mitandao ilikuwa haipungui 500,000.
500,000.
Ilikuwa haipungui 500,000. Kwa hiyo digital platform hiyo kuanzia Diet in this life mpaka zingine ilikuwa pungui 500,000. Kulikuwa 500,000 na upuzi fulani ambazo hizo zilikuwa ni peke yake hizo, unajua ni tofauti na hela ya Boomplay, ni tofauti na hela ya YouTube. Na YouTube nao najua anapata ngapi na Boomplay anapata ngapi. Mimi ndo niko na invoice zake. Mimi ndo nilizisaini.
Lakini bado hajakulipa kabisa.
Hawajanipa hata shilingi. That's why nasema Richi, wewe kama unataka yani changamka tu. Mimi sitaki hata pesa nyingi. Sasa hivi nina matatizo mwenyewe unajua. Nahitaji hela. Sasa kwa sababu nahitaji hela na kesho ni Friday, anipe hela afanye mambo yake. Nimechoka mimi bro, mimi cheki nimeteseka na hizi nyimbo sambiwe na mtu.
Ama tumpigie Richi.
Mpigie. Mpigie, mimi si mind.
Manake hii hali inakaa.
Mpigie, lakini 9 10 na nitumie hela. Mpigie Richi.
Richi basi.
Mimi nimeteseka Tizo, acha nikwambie.
Mimi
Mimi sio Kimau pale. Tumepakesha pale, my brother.
Richi, sikiza kidogo.
Na saa.
Mimi niko hapa, niko live na tuko na Robbie Dallas hapa as we speak.
Oh.
Yeah, tuko tayari na Robbie Dallas hapa na madai anayozua hapa ni kwamba wewe anakudai hela nyingi sana.
Yeah.
Na hela hizo basi ni kwamba ni makubaliano yako wewe na yeye, haikuwa kwa mikataba ya kampuni, ndio ni wewe na yeye tu. Labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na swala? Robbie Dallas anakusikia hapa, yuko hapa Robbie mwenyewe.
Yeah, unajua huyu ni kakangu eh? Na hata lebo haingenichukua bado ni yeye ndo alinitafuta. Ni kuna wakati aliniambia, bana bro, wewe mbona unaimba sana, una pesa, unakaa umenjanja. So akaniambia mimi sitakufa ama sitaacha upresenter mpaka nione umefanikiwa.
Ndio.
So he did that na promise yake akaifulfill. Sema watu wana grow, unajua watu wanaenda for green pastures wakitaka kugrow zaidi.
Ndio.
So alikuwa manager yangu for 2 years, imekuwa successful, that imehit nini ni yeye hizo ngoma lala nini, unaona. So kweli alikuwa akinipigia simu nyingi sana, unaona, anataka hela na anasumbua huyo.
Anataka hela eh. Ambao ni chake, wasema ni chake.
Anasumbua sana mwanangu. Sasa unajua pia kuna timing za kazi.
Ndio.
Sometimes unaweza unampigia mtu pia naye ana mambo yake, ushaona eh?
Naam, naam.
But all in all, nadhani ana furaha pale alipo,
Hebu mwambie DJ anasema
Ngoja, ngoja.
sababu nimemtumia ujumbe atakuonyesha
tumie kitu. Oh.
Tuma saa ngapi?
ujumbe ambao I think ana deserve, na
Umetuma saa ngapi ujumbe?
Ngoja.
basi ndugu yangu aweze kuniruhusu kesho mimi niachilie ngoma yangu, lakini haingekuwa njia ya kwenda kwa mitandao. Mimi na yeye tunajuana, so
Sasa we Richi wewe ngoja.
Ndio huyo.
wananichukulia vibaya huko kwa mitandao sana, nimepigwa mawe sana.
Ngoja Richi. Sasa shida ni kwamba ndugu yangu hushiki simu na siwe peke yako. Mpaka hao viongozi wako pia nao wananizingua. Alafu mimi wajua nina matatizo sasa hivi na unajua. Ushaona eh?
Kweli.
Sasa mimi niliona njia ya ambayo najua lazima utaona ni kwamba wao wakiona nimeposti kwanza najua lazima watasema. Na wakisema na kwanza thank you so much, nimeona kweli umenitumia.
Hebu ngoja nijue nikufahamu.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Shilingi ngapi?
Richi!
Ngoja, ngoja, umetumia shilingi ngapi basi?
Hii ni hela ngapi?
Ngoja.
Soma hapo. Soma usiseme
Ngoja, you have received from Francis Galama.
eh?
50,000 bwana.
Elfu ngapi?
50,000, 50,000 bwana.
Na Richi hizi hazijafika zingidogo hizi ndugu yangu.
Cameraman, nadhani cameraman utakuwa uko na
Utakuja nikuonyeshe message. We Richi, ngoma tunaachilia saa ngapi ndugu yangu?
Yeah. Saa nne tunaachilia ndugu yangu. Kwanza pole pole sana, kwa sababu unajua wewe ni ndugu yangu, sema kwenye mitandao
Pole, pole ndugu yangu.
kitu.
Pole, pole ndugu yangu, lakini si unaona umefanya mambo sasa, ngoma nalisupport lile linaenda lile.
Hizi ni za lunch tu.
Twende nalo kesho bwana, saa 4
Yaani kesho angalia.
Ametuma za lunch.
Kesho mimi nitapiga shaki shaki. Yaani kesho mimi nitahakikisha ngoma inaenda. Dogo Richi oye. Umefanya mambo hapa mwanangu, asante sana my brother.
Bwana Richi.
Thank you.
Yeah.
Nadhani mazee, nadhani
Wasalimie Kaya Records, waambie na wamind sana.
Sawa, simpata 50 wewe. Napitia kwako leo.
bwana, nadhani inabidi mimi nadhani naanza nazo tayari na mimi hapa.
Mwambie akuganyie huyo.
Acha tukazitoe zaka, kutoa zaka.
Wewe unajua nimepitia nini wewe Kaya Records mpaka leo unaniomba hela?
Umepitia nini? Umepitia nini? Hujapitia kitu. Bwana Richie. Sawa Richie, basi na nini na Nairobi hapa naona raha nyingi sana. So tuonane baadaye mzee.
Twende tukakunulie.
Hamna noma, hamna noma.
Wazi wazi wazi.
Twende nikakuangushe wewe.
Bwana mazee, kama mchezo mchezo hivi mazee, Robi tayari ashatumiwa kitu chake hapa 50,000 mazee kwa mpigo. Yaani mwanangu jisikiaje?
Anasikia fresh.
Kwa hivyo hizi kelele zimesaidia, hizi kelele zinasaidia na mtandaoni.
Nini?
Hizi kelele kelele zinasaidia kumbe.
Si nimepata hela yangu lakini sije si yote, lakini amenitumia. Mimi nina matatizo. Nilikuwa nahitaji hela na nilikuwa najua mwanangu yuko nayo. Na si umeona?
Nimecheki.
Haya, wengine bado watasema ni kiki. Utawaonyesha message pale.
Walai.
Waone ili wasiseme Robi alikuwa anasema kiki, maana mimi sipendagi mambo ya kiki, napendaga ukweli.
Sio bwana.
Nisheka kitu shilingi 50,000, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Uko vizuri.
Sasa hivi najua mazishi ya nyanyangu atakwenda fresh.
Bwana sawa, Robi tukimalizia na hii swala. Okay, tuseme tu hivyo. Unajua Richie tangu achana naye mpaka sasa hivi hajatangaza meneja wake mpya wala hajakuwa anasema ati huyu ndo yaani sasa hii kama ni media tour unaona kabisa yazunguka.
Yeah.
Maybe sasa
Hela. Ukiweka waje kwenye meza tujadiliane, waeke hela, kwa nini nisifanye?
kwa hivyo uko tayari pia hata kurudia kufanya na manager kazi.
Hela. Bro, nani anakataa hela? Oe, mimi hata si rich by the way, niko na msanii. Yes. Hii ilikuwa shock kwa sababu ni msanii mkubwa sana wa kiume.
Wa kike wa kiume.
Lakini time yake haijafika, itafika time nitakwambia ni nani. Na tunaachilia hit tayari ya kwanza. Promise.
Lakini mbona mimi najua yule mwingine?
Yupi? Acha mwingine nani?
Namjua Deno.
Ha?
Namjua Deno mkali.
Sasa kuna msanii nitakuja kumwachia mkubwa. Nimekwambia msanii mkubwa. Mkubwa, yani hakuna msanii mkubwa hii Kenya kama yeye.
Bana.
Yani hakujawahi, maana yeye ndo msanii wa kwanza kuleta tuzo hapa Kenya.
Walai.
Si mimi nakwambia, kwani mimi nakudanganya hapa? Lakini sitakwambia leo, lakini tunaachilia ngoma hit.
Tayari yani.
Yani hiyo ngoma hit.
Bwana.
Hiyo niamini.
Mimi sema sina mengi, sina ziada, lakini maybe tukimalizia tu by the way. One word kwa Mombasa artist, one word kwa watu wako, mashabiki wako, watu wote ongea nao mazee.
Mombasa, wasanii wa Mombasa mnafaa kwa honest. Mnaona? Kwanza kabisa ni nyinyi wenyewe mkuwe honest. Mujue kile kitu ambacho mnakifanya. Umenielewa vizuri eh? Hii dhulma dhulma ndogo ndogo, mtu amekusaidia hivi hutaki kumlipa, mara unamtoka, ndio mnawafanyia mpaka mamaneja. Umeelewa? So mamaneja peke yake, mpaka wale promoters, mtu anakuchukua na kusaidia. Umepata vihela hela kidogo, naona umeanza kuweka hela, unamsahau, unakimbia kwa sababu unataka kusimama peke yako ile hela zote ule mwenyewe. Umeona? Mnafeli wasanii wa Mombasa, wasanii wa hususan wasanii wa hapa Pwani. Kuweni honest kwenye mioyo yenu. Yaani mkifanya kazi mjitolee kwamba huyu unafanya naye ni timu yangu, na mwe mko radhi pia kusaidiana kwenye matatizo yao. Sijui kama unanielewa.
Sio bwana.
Hai make sense mimi ni promoter nimekuchukua wewe nikijua kabisa ninakupushi, ukipata hela na mimi hela yangu narudisha, alafu kumbe wewe kwenye akili yako mipango yako ni ukitoboa uniache mimi kama promoter na hasara zangu. That is very bad. Umeona? Na mashabiki nao mmetekwa sana na masuala ya bongo. Umeona? Mashabiki nao wenyewe wametekwa sana na stori za bongo. Mpaka za kwao nyumbani hawasitaki. Mimi nadai haki yangu. Kuna wengine hapo wajinga tu walikuwa na comment kwenye comment section ati mimi nafanya kiki. Kiki ndio nisaidie na nini sasa?
Aha.
Kwa hiyo mashabiki pia wenyewe wanafaa kujua Dogo Richie, yani wanafaa kujua wasanii wa kwao. Umeelewa? Mimi nimeenda Bongo nimeona vile watu, vile mashabiki walivyo kule ni tofauti na huku.
Ah.
Mashabiki wote wa Pwani wanafaa kujua kwamba Dogo Richie anaachilia nyimbo, kama anaachilia kwanza mimi naisupport sasa hiyo nyimbo, naisupport kuanzia kesho. Umeona, naisupport hiyo nyimbo eh.
Usharidhika kidogo.
Nimeasi kidogo nimeridhika, kesho naisupport. Kwa hiyo wewe kama ni shabiki unajua Dogo Richie, na si Dogo Richie peke yake, Dogo Richie na watu wengine wanaachilia ngoma, wapewe nafasi ya kusikilizwa. Media zina support. Hizi ndo media peke yake hapa Pwani ambazo ziko na chat za muziki za kutoka hapa hapa nyumbani. Nitajie media nyingine yoyote kutoka Nairobi ambayo ina support muziki kama media za huku. Mnalaumu mapresenter, oh mapresenter hawachezi. Mnataka tuwacheze mara ngapi? Tuwacheze vipi yani? Leo nilikuwa na DJ hapa, muulize DJ hakukutishwa ngoma za TBT za wasanii hapa?
Hata kwanza next Thursday nacheza TBT za nyumbani peke yake.
Za nyumbani peke yake.
Wow.
Unanielewa lakini? Kwa hiyo ni tunawacheza, lakini sasa hao wenyewe ndo hawana bidii ya kujua wajitume upande wa promotion, Umeona, wajue mashabiki zao wanataka nini.
Wenyewe jitume pia wasanii wenyewe.
Na nyinyi mashabiki nanyi, hata kama mnamuona Dogo Richie ama mnaona msanii huyu kwamba huyu bwana kafamba huyu nini na nini, mwambieni in a good way. Yaani ajue namna atakavyobadilika kwa uzuri, mnamkemea. Kama mimi ningekuwa na roho ndogo, ajua sasa ningekuwa nimekunywa sumu. Maana wengi walikuwa na mimi nadai haki yangu, imagine.
Hapo jana sasa.
Jana sasa, lakini mimi ni strong.
Nakuelewa.
Na nashukuru strong wangu umenipatia hela leo. Umeelewa? Strong wangu umenipatia hela. Sasa wanaodisi waendelee kudisi, lakini mimi nasema wasanii wakuwe honest na wenyewe, wajue namna kujua kupromote miziki yao, wajue namna wanavyofaa kuandika mashairi yao. Yaani kila mtu abaki kwenye kazi yake. Na wewe kama ni shabiki, shabikia mziki wa nyumbani vile inavyopaswa.
Au sio bwana?
Umeona eh? Mengine mengine weka kando. Shabikia mziki, ukiona mziki umetoka na Dogo Richie msupport. Alikiba atakuja kukusaidia na nini? Ukweli tu useme. Mario atakuja kukusaidia na nini huko?
Bwana sawa.
Mimi nishaipata na mtu lift hapa. Ameniomba lift kwa sababu anajua Robbie Dallas.
Za kitai.
Angekuwa nijui. Kwa ni serious.
Bwana sawa, naona yani tumeongea mengi sana lakini cha muhimu ni kwamba jamaa haki yake ashaipata.
Ya, sijapata yote. Usiseme haki yangu nimeipata.
Ngoja haki yake sasa at least yani kidogo kidogo
Nimepata kidogo.
Hiyo ni pesa lunch tu imepatikana.
Yamenitumia pesa ya lunch.
50,000 bro.
Kulingana na yale matatizo niliyoyapitia, kulingana na vile yale matatizo niliyoyapitia na kila kitu, hiyo ni pesa ya lunch.
Ngoja we oh.
Hiyo ni pesa lunch.
Nimekwambia kitambo naondoka kulikuwa na 500,000 50 kwenye 500,000 ni percentage ngapi?
Hata hajalipa nusu.
Mimi ni mara kadhaa. Haifika hata.
Tena tulikuwa nimeacha kuna nini zingine ambazo nazijua. Boomplay hawajatulipa, YouTube wana hela nyingi karibu.
Kwa hivyo mna hela sana nyinyi wasanii.
Wasanii wana hela.
Wasanii wana hela sana.
Ukifanya muziki kama business kuna hela.
Au sio bwana?
Lakini ukiufanya kishamba kishamba huwa hapa na hapa hakuna hela. Ni ujue kwamba natoa muziki hiki ndo natarajia. Any business ambayo uko na future nayo inakuletea manufaa. So me I'm proud. I'm a proud manager kwa sababu kazi yangu nilifanya fiti. Nafikiri wewe unanijua mimi sijaanza na Richie.
Ah, kuelewa.
Mimi nilianza nani kamtisha? Ali marehemu Ali Bibi. Unakumbuka hiyo lakini eh? Sasa genye genye nini?
Genye nakumbuka vizuri sana.
Ni wengi sana ambao nikikutajia mimi utajua na kuambia kitu gani. So haina haja niendelee mengi, lakini asante Dogo Richie, asante mashabiki kwa kusema nilipwe, nimelipwa.
Au sio bwana?
Sasa hivi tunaenda kwa Chikuzee anadai na yeye.
Tunapanga twende.
Yeye naye tunakwenda kumdaia.
Sasa pia nawe ubiri Pwani Music. Kuanzia next Thursday itacheza Pwani, TBT itakuanga ni Pwani.
Waambie wasikilize Mo Radio. Alhamisi ijayo tunacheza mziki.
Ongea nao tu.
Alhamisi ijayo mziki ni wa pwani peke yake kwenye TBT. Hautasikia hata Nairobi hatupigi. Yo.
Bwana sawa, mimi ni Tizo Media, Tizo Mbea. Bwana nyuma ya kamera umefanya kazi fiti sana. Sijui Patila amefanya kazi fiti sana. Asante sana. Bwana zidi kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kila mahali Tizo Media.